Unahitaji, na ndio maana sometimes unaenda kwa mtumishi, unamwambia mtumishi, mambo yangu hayaendi, dukani kwangu sioni wateja, ndoa yangu iko hivi na vile, watoto wangu walikuwa wanafanya vizuri shule, sasa hivi wameshuka, nilikuwa mimi nikifanya biashara napata, sasa hivi sipati, tangia niingia hapa sijawahi kufanya vile. Yaani kuna mambo uko nayo natamani yapate msaada, kuna mchakato ufanyike ili utoke eneo moja uende eneo jingine, la kusema wow, nao nimewin hii battle, nimewin haya mazingira. Lakini unawaza kwa nini havitokei? Nataka nikupe vitu vitano, japo sio vitano, ni vingi, lakini kwa leo nakupa vitano ili uelewe kwa nini maombi hayajibiwi, kwa nini Mungu anaonekana hatendi kazi kwako. Kitu cha kwanza utaandika mawazo. Dhambi sio kwamba haimleti Mungu, ila dhambi yenyewe inafanya kazi ya kuua. Kinachochelewesha Mungu asijibu maombi yako ni mawazo ulionayo kichwani mwako. Mawazo unayowaza leo ndo msingi wa maisha yako ya kesho na baadaye. Vile ambavyo unajiwazia, vile ambavyo unawaza kuhusu chochote, vile ambavyo unaishi, unatazama na mawazo yanazungumza ndani yako. And by the way, chanzo cha dhambi ni ulichokiwaza ndani yako.